Lakini wewe ukipata mtu kwa Facebook ama umpata barabarani, you don't care, mradi nyinyi mnafanya kazi pamoja, utaingia shida, kwa sababu ile mizimu ya kwao ikiinuka, bila shaka mtasumbuliwa. Na ndio maana unasikia watu wengi wanasema, if I knew, kama ningelijua singeolewa na boma hii, singeolewa na nyumba hii. Watu hutambuliwa na kule walikotoka. Watu miaka yote ile watu wamekuwa associated na boma yao. Ungesikia mtu anaoa, wazazi wangetaka kujua huyu msichana kwao kuko vipi, who are her sisters and brothers. Na utasikia watu wanamwambia, if you want to marry, kama unataka kuoa, hiyo boma ni nzuri, hiyo nyumba iko sawa. Kwa sababu gani? Dunia, maisha tunayoishi, watu wanakuwa associated with their parents, iwe umeokoka na wale hawajaokoka. Ukiona ndoa nyingi ambazo zimeleta shida, ni watu walikutana kwa Facebook, ni watu wakaoana kwa Facebook, ama waliakiana tamaa, akapenda huyu na akapenda yule. Lakini I assure you, for young men, young ladies who went a further step ya kuangalia huyu msichana boma yao ni gani, huyu kijana kwao ni kupi, I assure you 100% those families are living a better life today. Kwa sababu kwenda kuulizia, anaambiwa wachana na huyu, mama yake she's a night runner. Ama unaambiwa in this family hawa ni warogi. Na kwa sababu hutaki uchawi, huwezi oa. Lakini wewe ukipata mtu kwa Facebook ama umpata barabarani, you don't care, mradi nyinyi mnafanya kazi pamoja, utaingia shida, kwa sababu ile mizimu ya kwao ikiinuka, bila shaka mtasumbuliwa. Na ndio maana unasikia watu wengi wanasema, if I knew, kama ningelijua singeolewa na boma hii, singeolewa na nyumba hii. Nasemaje hapo mtazamaji? Nasema hivi ya kwamba the society we are in, hii society watu wanakuwa identified with their family members, baba ama mama. Hata kama wewe ni mhubiri, pia watu wanataka kujua who is your spiritual father.